Wasichana wa Gulf, mkipata hii message share na wasichana wengine mko group moja. Kuna watu sahii wanajiita Beyond Survival Campaign ama ED, sijui Economic Designer, ama watakudanganya pia ni chama, ama watakwambia wanajiita Resilience, ama watakwambia wanajiita Bonan Vivon, majina mingi sana, lakini hawa watu ni AIM Global. My dear sister, ukisikia toa 39,000, please penda mshahara yako, okay? Nimekwambia wanajiita Beyond Survival Campaign, Economic Design 3.0, Economic Design 2.0, wanajiita Bonan Vivon. Sahii wanatembea sana wakijiita Resilience, another group. Watakuonyesha venye watu wengine wamepata magari, watakuonyesha venye watu wengine wamenunua manyumba, watakuonyesha mpaka hata uwezo wa kununua shamba na hao wenyewe hawajanunua. Sikia hapa, hizo magari mnaonyeshwa, hata sisi tumeonyeshwa mara kama 100. Mtu mmoja, oh, huyu anaitwa nani? Mimi naitwa Kiplagat, huyu mwingine anaitwa nani? Sijui. Tafadhali usijaribu kutuma pesa yako 39,000 kwa hawa watu. Ni AIM Global, ni the same. Kama mnakumbuka kitambo, hata before mtoke Kenya mpate hizo job za Waarabu, kulikuwa na kitu ilikuwa inajiita GNLD, hiyo ya kuuza sijui ma supplements. Ati wewe tuma 39,000 alafu leta watu wawili walete 39 39 ndio uanze ku earn. Sikiza na unisikize vizuri. Huo ni wizi mtupu, utaibiwa pesa yako, utashindwa utapata wapi watu. Na utakosana na watu sababu itabidi utafute watu unajua kama rafiki yako, family member labda na uwezi. Unaona, juu atakutafuta kuitisha pesa zao. AIM Global ni wezi, kila mtu anajua. Kwa wale wenye mjui, nyinyi wageni huko Gulf, kipata video share kila mahali. AIM Global Beyond Survival Campaign ni wezi, Economic Drive ni wezi, Bonan Vivon ni wezi, Resilience wezi. Wako na majina mingi, wanajibadilisha kama kinyonga, lakini at the end of the day ni two groups tu, tuko chini under AIM Global. Tuma 39,000 yako kule kiburi yako. Walikuwa wanasema ati yao wasichana wamesha invest huko, wakirudi Kenya wametengeleza. Waambieni wa washopali wametengeleza. Ni suti, wanaonyesha suti, nguo, chakula na kupiga picha kwa magari, na saa zingine wanabebwa kama vifaranga wote, wanapelekwa Dubai waonyeshe niko kwa beach na nguo ya 100. Nguo ya 100, slippers ya 200. Shame on them. Wasichana wa Gulf, fungueni macho. Hakuna mtu atakuja online akusaidia kutengeleza pesa ati una invest. Si waambie watu wao wa invest, mashosho zao, maguka zao, nini nini, wawaonyeshe mwaone. Wasiwaambie kukangu ama brother yangu wako. Waambieni tuonyeshe tuwaone wako AIM Global. Tuende ushago tuone venye umejenga. Usitikie kufall for that nonsense. Hawana pesa, ni maskini, ni wezi, wanakuibia tu. Wanaishi kwa nyumba kama hizi zenye nimekaa hapa za mabati, lakini wanajifanya wamejenga. Tafadhali msidanganywe na vijana wadogo nyinyi kina mama. Amkeni Allah. Shebe.
This is the truth, hii ni ukweli. Team Strong, yani tunaibiwa kila siku, kila kuchao tunaibiwa. It's the high time tufunguke macho. Cause hata mimi mwenyewe by the way si ati ni sijawahi ibiwa, nimeibia, but acheni niwaambie hakuna kitu mbaya kama ile time unafikiria unaenda kuweka pesa yako mahali at least ndio ugain, but unapata unapoteza. By the way, unaona hizi kazi zenye zinafanyiwa online sana sana, hao watu huwa wana target sana watu wenye wako Gulf. Kwa nini? Cause wanajua watu wenye wako Gulf wengi wao hukuwa na pesa, na most of the time cause huku hakuna ile like tuseme ile daily basis matumizi kama mtu mwenye ako Kenya. So hata ukipata hiyo pesa unaweka tu pesa tu twako, unasema ati una save. Tule tu pesa una save ndio hao watu wanakuanga wame target. Unasikia ati mtu anakuambia utoe 36,000 unawekeza, alafu ukitoa zile 36,000 unaanza kutafuta watu. Mi kwanza wale watu wamekuja kuniambia ni join hizo online business ni wengi sana. Huyo mtu anakuja kukutafuta ashaekeza pesa zake that is 36,000, alafu anaambiwa sijui akifikisha watu wangapi, I think maybe ukifikisha watu 20 utalipwa. Au watu 20 utapata wapi? Utazunguka kabla uwapate. Unapata tu 36 zako zimepotelea hivyo. Maybe ume manage ukapata, tuseme maybe ume manage ukapata watu kama sita hivi. Watu sita pia hao wanaweka pesa zao hapo nao wanaenda kutafuta watu wengine. Kufikisha watu 20 ati uone mtu mwenye ata invest apeleke pesa zake pale 36,000. Watu 20 sio rahisi. Nao watu wanakuanga welevu sana.
Wanakuonyesha kwanza, wanakutoleanga risk. Mi niko na wao mpaka niko na wao WhatsApp, eh? Watu, mtu anakuja anaanza kuniambia, most of the time huwa na view status zao, ha? Unaona mtu anakuonyesha vyenye tu Watchdog amesema, wakiwa Dubai, wakiwa pale wanakata keki. Ha? Nani hajawahi kula keki? Nani hajawahi kula keki? Wakikata keki, wasichana wa Gulf wakitoka Gulf, yani mtu anaingia kwa hizo maofisi na bags zake, na saa hizo hakuna kitu ameearn, maybe ametafuta watu kama 10, nao wengine haja manage kuwapata. Unafikiria utawapata siku gani? By the way, hata pia kuna hizi chama watu wanaekeza pesa, like ati mnaambiana mtaekeza pesa, mkipata mtu wa kwenu akipata ajali, mtu wa kwenu akikufa. That's sometimes nasemanga it's nonsense. Kwa nini? Mbona unajiekea hiyo time? Kama shida itakuja, Mungu atasaidia. Na kama hujaweka kwa bank account yako, ni mahali ni wapi unafikiria maybe utaenda kuzitoa hizo pesa haraka haraka uende uzitoe, eh? Save pesa kwa account yako ya bank na usave at least account yenye unajua itakuwa inakuzalia. Vitu zingine ni hizi chama, nakwambia hizo chama watu wameibiwa, hizi chama za merry go round. Yaani wewe uko Gulf, chama ya merry go round ni ya nini? Chama ya merry go round, hizi chama zinatoleangwa na watu wenye wako, yani wako chini na kusave kwao inakuwa ni shida. So mtu kama tuseme sasa uko Kenya na uko na hii chama ya merry go round, mmewekezana 300 after 3 days. Unajua ukiwa Kenya utajinyima kukula na kukunywa, ama ujinyime kitu ingine, ama uskip one lunch or two lunch, ndio ufanye nini? Ndio ufikishe ile 500 utoe kwa ile chama. Unaona? So hapa ukiwa Gulf, ujue huna zile ati matumizi sana, wewe unajua tu pesa yako unakuanga umepangia. Like mimi nakuanga hii ndio pesa yenye napeananga kwetu nyumbani, hiyo ndio pesa yangu ya kuweka kwa bank, na maybe naweka kama thao moja ama thao mbili zangu. Sasa why should I give someone hii pesa ya merry go round instead niweke kwa my bank account yenye najua itazaa? Hii merry go round hakuna kitu itazaa, itazunguka izunguke nirudishiwe tu pesa zangu. Na ujue hao wasichana wenye wako Gulf, most of the time unapata hii merry go round watu wanaenda, mnaenda na watu wenye hamjui, mtu wenye hamjawahi patana. So mkienda hivyo ukiibiwa, yani hiyo inaenda na inaenda hivyo, hutawahi pata huo mtu tena. Tena watu wanakuwa confused, wana confusiwa na hizi tena SACCOs. Ukiweka pesa hata kama ni kwa sacco, jua ni sacco gani unaweka pesa zako. Ha? Zile pesa Mwalimu Sacco, Police Sacco, hizo sacco kubwa. Cause ukiweka utu tusacco tudogo tudogo, hizo ndio unasikia zimeisha. Na hakuna mahali utawapeleka hata wapi. Ikiisha na pesa yako iko pale ndani, hakuna mahali utawapeleka, itaenda tu hivyo. Au watu hata wanasemanga unaambiwa hizo pesa utalipwa. Hata ukiwapeleka mbele wanasema watakulipa. Saa hizo ushaekeza 500K zako pale. Wakishaenda huko mbele wao, ukishawapeleka huko waseme walisota, unajua wataambiwa nini? Wataambiwa wakuwa wanakulipa tu pesa kidogo kidogo, like one month wanakupatia maybe pesa yenye watasema watakuwa wanapata maybe 2,000 ama 3,000. Ha? Au watu mpaka wakurudishie hizo pesa zako zote, unafikiria ni miaka ngapi? Pesa zenye ungekuwa usha invest ukajiekea zile pesa kwa bank account yako, ukaenda ukazitoa, maybe ukanunua ploti. Kusacheni niwaambie, hata mkiinvest watu wangu, invest na kitu yenye unajua itagrow. Usiende tu kuinvest mahali uko ndani. Hapana, tafuta mahali yenye unaona kwa katown, mahali yani unajua hiyo price hata ukinunua itafanya nini, utagrow. Acheni niwaambie, like sasa kwetu, mimi nikigrow kwetu, shamba zilikuanga yani hata ungenunua na 80 bob, but saa hizi they are going for 1 million. Unaona, 8K zilikuwa zinatoka 8K. Nowadays hizo shamba they are 1 million quarter. Unaona, saa hizi ukinunua, tuseme saa hizi umenunua hiyo 1 million, ukiipatia saa hizi kwanza mashamba zina grow haraka sana. Ukiipatia 2 years or 3 years utapata ikiwa na 2 million. Hapo uko na faida. Instead ya kupeleka pesa pale zikae kwa sacco, na hiyo sacco itakusaidia nini? Inakusaidia kukopa.
Na unakopa tena unarudisha. By the way, hata kitu ingine naweza taka kuambia watu, kama uko Gulf, epuka kukopa. Tafadhali epuka kukopa. 'Cause utakopa hizo pesa alafu kurudisha, yani unarudisha na interest yenye iko juu. Haja ya kukopa ni gani? Instead tu uweke zile pesa ujinyime kama ni miaka 2 ama 3 yenye sasa ulikuwa urudishe hizo pesa. Kama ni kujenga ulikuwa unataka kujenga, acha kusema ati utajenga tu haraka haraka. Yani unakopa pesa ya kujenga kwa nini? Jipatie those 2 years, uendelee tu kuweka pesa yako pale kwa bank. Ukiweka pale kwa bank, after those 2 years, enda uchukue pesa yako ujenge. Kama haitamalizia, tafuta pesa, ng'ang'ana tu utafute pesa, ufanye nini? Umalizie, kuliko kuenda kukopa ukuange unalipa deni. Unaona? Na watu wengine mnapata unaenda unakopa hiyo deni, unashindwa hata kulipa. Hata chenye ulikuwa nacho, kama ni shamba, kama hiyo inakuja inachukuliwa, kama ni gari inakuja inachukuliwa. So kuna haja gani? So it's good to be very careful, especially watu wenye tunafanya kazi huko Gulf, 'cause acheni niwaambie, hii ni pesa yenye watu for sure, namba kubwa 80% ya watu wenye wako Gulf, yani hii pesa tunaipata na machozi. Na machozi. Hakuna kitu ngumu, especially watu wenye tunafanya kazi kwa nyumba, kama kukaa kwa nyumba ya mtu. Ukiwa mzima, ukiwa na 32 years, unakuwa controlled mpaka watoto wanakucontrol. Na hakuna kitu utafanya. Sometimes unakuwa watu wanakutukana, sometimes mnasikia wasichana wanaripiwa, sometimes wengine wanachapwa. It's not easy. So ni poa mtu ajaribu kuangalia kitu yenye unafanyia kazi. Nimekuwa emotional watu wangu, I'm sorry, 'cause I'm just imagining the pain we go in this place, alafu upate pesa zako zimeenda hivyo. It's really, really sad. So watu wangu, especially Team Strong, let's be very careful. Hawa watu wa online. Kama unataka kufanya biashara nzuri, anzisha YouTube, kuwa na page yako poa ya page nzuri, at least ukuwe una create content pale Facebook, ukuwe na Instagram. Hizo nini zinalipa ukifuata tu the good steps. Enda Google ufanye research kabisa, TikTok zinalipa. Ukifanya tu research tu vizuri, hizo vitu zitakulipa. Usikimbilie hizi manini watu wanakuambia uende uweke pesa zako huko. Like kutuku, kama ni YouTube, kufungua YouTube ni pesa, ni chenye uko tu nacho, yani uko tu na simu yako. Unaona, unachukua tu simu yako, una record video na unaiweka pale. Ukifikisha 400 watch hours na ufikishe 1000 subscribers, ni hivyo, YouTube washaanza kukulipa. Unaona, na si kitu ati unaambiwa weka pesa zako kwanza. It's your work, it's your hard work, wanaanza kukulipa. So it's good ukifanya kitu, just do your research. Usiweke pesa zako mahali unajua utakuja kuumia. Kudanganywa, sijui watu wa forex. Watu wa forex kwanza wanaibia watu wenye wako Gulf, ha? Na watu wenye wako abroad, na wanawatarget tu 'cause wanajua tu. Au watu wanachukua magari za car hire, wanakuja wanapiga nazo picha. Nyie mnaona tu lifestyle, watu wako na lifestyle poa vyenye wako na pesa, but si ati ni vitu zao, ha? Si ati ni vitu wamenunua. Mmeona like akina Kafuri FX wakianikwa huku, akina Kenya Prince wakianikwa. Mtu kama The Pluto, au wote. Mtu kama Nebs, au wote ni watu wa forex na ni kuanikwa tu wanaanikwa. Watu wengi unapata pale 99, 50% si ati ni vitu zao, ha? Ni lifestyle, yani wanawafikisha lifestyle, muone tu like forex inawalipa, na nyinyi mnaenda kutoa pesa zenu pale mfuzwe kufanya hiyo kitu. Unafunzwa siku 2 na pesa zako zinaenda hivyo, na wewe yani zinakunywa maji. So it's good to be very careful. Although najua like forex huwa inalipa, but it's good hata ukienda fanya research, usiende tu kutoa pesa zako pale. Inalipanga but sio rahisi hivyo. Ni kama venye naweza nikakwambia YouTube inalipa, but you have to put work. Ha? Na ni watu wengi sana mi tulianza na wao YouTube wakakufa roho. Hata mimi nilikuwa karibu kukufa roho, but mi si wale watu wa kukufa roho haraka. I always try my best.
Kama ni kitu naona I can do or something I feel it's in me, najaribu tu kung'ang'ana. Watu wengi yani tulikuwa na wao, I know over 20 peoples wenye waliachia hapo katikati. So unasikia tu inalipa, but kama ni pesa maybe watu wangekuwa wameweka pesa, but that process ya kugoja ama to put the work, unapata mtu ameshindwa. Kama sasa ni pesa yako yako ulikuwa umeweka ndani hapo, si unaona inapotea tu hivyo. So it's good to be very careful. Ukianzisha kitu pia unaanzisha kitu yenye unajua utapush na kitu yenye unajua at least italeta change kwa life yako. So guys, kuwe na wakati mwema. I love you and take care. Bye bye.